Sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na kwa siku ya leo nikusomea kurasa za mwisho kabisa za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani katika magazeti ya mbalimbali. Leo Jumapili tarehe 28 mwezi wa kwanza 2018, gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya iduaza Azamfc, Simba yapewa majimaji leo, Mbeya City Singida United zaingia matatani. Kivipi? Basi nunua gazeti lako la Mwananchi uweze kujua kwa undani kipi kilichoziingiza timu hizi matatani. Gazeti ya Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga we acha tu, ni baada ya kuiduaza Azamfc nyumbani kwao magoli 2-1. Simba kazi ni kazi leo. Na habari nyingine nasema Conte afurahia kuwepo Chelsea. Viongozi TOC waula anoka. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 30. Yanga we acha tu. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima Jumapili leo linapambwa na habari kubwa inayosema mbwa kala mbwa Chamazi. Yanga yavunja mwiko Azam Complex. Refa Nkongo kuchunguzwa, Nyoso apelekwa kamati ya nidhamu. Refa Nkongo kuchunguzwa, nafikiri ni baada ya matukio ya jana kushindwa kutoa maamuzi sahihi katika matukio mbalimbali, na hata pale alipotishiwa kupigwa anaonekana kwamba hakuweza kufanya vizuri sana katika mchezo ule ambapo makosa mengi yalikuwa wakifanya wachezaji wa Yanga alikuwa akiyapeta, wakati kwa upande wa Azam alikuwa akitoa kadi, na hivyo kuwasababisha wachezaji wa Azam kucheza kwa tahadhari kubwa zaidi. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania Jumapili lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yaifanyizia Azam. Habari nyingine, hii ndio habari kubwa inayopamba katika gazeti hili. Habari nyingine inasema Ronaldinho amtumia ujumbe mzito Coutinho. Habari kamili katika ukurasa wa 30 wa gazeti la Mtanzania Jumapili. Gazeti mahususi kwa habari za michezo hii ni gazeti Sports Extra. Lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema combination 4 za mzungu balaa, anaanza kuzitumia na majimaji leo Taifa. Ndemla asisitiza mambo ni moto. Hapa kuna Okwi Boko ni combination ya kwanza. Combination ya pili ni Mavugo na Boko. Combination ya tatu Luizio na Okwi, na combination ya mwisho ya nne ni Luizio na Mavugo. Hii sasa ndiyo Yanga yenyewe baada ya kuivurumisha Azam kwa magoli 2-1 ikicheza katika kiwango bora kabisa Yanga. Sasa na hapa gazeti nasema hii sasa ndiyo Yanga yenyewe. Habari nyingine nasema Yanga ya mtupa Nyoso kikaangoni. Ni gazeti Sports Extra katika ukurasa wa mbele, na habari nyingine katika ukurasa wa mbele hapo unapambwa na habari kubwa inayosema Sanchez aanza kwa kishindo. Na upande wa mwisho katika gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Sanchez, Man United Sanchez aanza kwa kishindo. Na habari nyingine nasema Wenger amtaka Evans. Habari nyingine nasema Aubameyang Dortmund. Hii hebu tutasoma hii habari kamili baada ya kujua gazeti lako hili kwamba Aubameyang na Dortmund imekuwaje tena. Ni baada ya Arsenal kushindwa kufikia ile dau walilotaka Dortmund. Sasa sijajua nini Arsenal watafanya zaidi kwa mchezaji huyu ambaye alikuwa akimtaka kwa udi na uvumba. Ronaldo London. Ni baada ya kusemekana kwamba Ronaldo huenda akatua Manchester United tena. Kwa hiyo huenda akarudi tena Manchester United akimaliza mkataba na timu yake ya Real Madrid. Tukichana gazeti hilo, gazeti Dimba lenyewe Jumapili linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yafanya jeuri ugenini, yaitungua Azam 2-1, shabiki azilai bao la Chirwa. Ya Wenger Arsenal yafika kwa Trump, wachezaji wa waka. First 11 ya Mfaransa Simba utaipenda tu. Simba vile Simba vita ile, anasema Simba vita ile ile kwa majimaji, vita ile ile kwa majimaji. Leo ni gazeti la Dimba anasema Sanchez anatisha, asema Mourinho. Ni ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili unasema, napamba na habari kubwa unasema Kapania. Ni Kapania huyu? Perez adhamiria kuwanasa Kane, Hazard na De Gea. Haya sasa. Ya Wenger Arsenal yafika kwa Trump, wachezaji wa waka.
Na habari nyingine nasema Sanchez ametuongezea ubora, asema Mourinho. Basi hilo ndio gazeti letu la mwisho kwa siku ya leo Jumapili katika kurasa hizi za michezo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu. Asante sana na Jumapili njema.